Baada ya kumaliza harakati nyingi za Wasafi Festival, wasanii mbalimbali ambao wako kwenye lebo ya WCB wameonekana wakishikilia ratiba zao tofauti tofauti, lakini pia wamekuwa wakifanya project zao tofauti tofauti. Na tukumbuke kwamba walipigwa marufuku, tamasha hilo lilipigwa marufuku kuweza kufanya performance kuweza kufanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo show zao nyingi zinawezekana zikaendelea sehemu nyingine, lakini sio Tanzania. Na hivi sasa Harmonize pia ameonekana baada ya kupitia msukosuko mkubwa baada ya kushambuliwa sana na mashabiki zake wa nchini Kenya ambao hawakupenda kitendo chake cha kuidondosha bendera ya nchi hiyo. Harmonize sasa hivi yuko jijini Lagos. Ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yuko jijini humo, lakini kitu kingine ambacho ni exciting, ameonekana akiwa na moja kati ya wanamuziki wakubwa jijini nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Skales, ambaye walifanya naye nyimbo ya Fire Waste na ikawa hit kubwa sana. Kwa hiyo inaonekana sasa hivi wanafanya kazi nyingine sana. Na tukumbuke kwamba Harmonize ameweza kufanya kazi na wasanii kibao ambao wako nchini Nigeria, akiwemo mwenyewe Skales na wengine kibao. Lakini pia kitu ambacho kimeshtua watu wengi au mimi mwenyewe binafsi kimenishtua ni Harmonize baada ya kusema ameamua kuishi Nigeria. Na kwenye sehemu hiyo ya story alikuwa akionyesha vitu mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo alivyoonyesha ni wakiwa anafanya shopping, na alipokuwa anafanya shopping hiyo akawa anaongea maneno, na baadhi ya maneno yake yalikuwa ni kusema kwamba tumeamua kuishi hapa, tumeamua kuishi Nigeria, tumeamua kuishi Lagos, sehemu ambayo aliyopo. Umeona? Kabla ya hapo aliweza kushare ka video kadogo ambako walionyesha jiji la Lagos, akaandika Lagos vibes, lakini baadaye ndo hivyo akaweka ka video hako ambako kalionyesha kwamba yeye ameamua kuishi Lagos.
Life in Lagos. Like, tumeamua kuishi hapa. You know, Nigeria, we here. Go till 2020. What you need, bro? Life in Lagos. Like, tumeamua kuishi hapa. You know, Nigeria, we here. Go till 2020. What you need, bro?
Sasa maswali ni kwamba je, ameamua kusema tu kwamba ameishi kwa sababu anakula bata katika eneo hilo la Lagos Nigeria, au ni kwamba ameamua kuishi maisha yake kwamba anaamua kufanya makazi jijini Lagos Nigeria, kama ambavyo Diamond aliamua kuweka makazi yake mengine South Africa. Na tukumbuke kwamba safari za Harmonize kwenda Lagos zimekuwa ni nyingi sana kutokana na collab mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia hivi sasa amekuja kutushtua na hii na kusema kwamba ameamua kuishi Lagos. Kwa hiyo tuendelee kusubiria kwamba itakuwa ni makazi tu kwamba yeye atakuwepo Tanzania au itakuwa ni kwa ajili anafanya kazi sana kule, ameona kwamba aseme kwamba anataka kuishi na Lagos na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usisite kuweza kutoa comment yako kuhusiana na hili, lakini pia kusubscribe channel ya Bongo Fast na kitu cha muhimu sana, lakini pia maoni yako ni kitu cha muhimu sana. Nashukuru wote ambao mnanisikiliza na kunitazama kupitia sehemu zozote mlizopo na kupitia vifaa vyovyote mnavyotumia kutokea Kenya, kutokea Uganda na Marekani, Oman, wote naona mnanitazama. Nashukuru sana, naendelea kusupport Bongo Fasta.